Anafahamika kama Mtume Mwaniki. Nazoea Kiingereza kwamba apostle, atakuja kwa Kiswahili mtume.
Mhm.
Asante sana popote ulipo kwa kuzidi kuwa pamoja nasi kwenye ibada hii, ikiwa bila shaka ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki nayo, ndiposa tukaweza kumwabudu. Tunasema ni kwa kweli na pia vile vile kwa roho. Ametubariki na watumishi wazuri ambao bila shaka wanatuletea neno lake. Huwa tunasema kwamba ni mitumbwi, wengine wanasema ni mifereji ya maji masafi, tutasema ni mishiba ambayo Dominic, Mungu akubariki sana popote ulipo, anatufuatilia vizuri. Ningependa mtumishi, kabla uweze kuingia angani, utufahamishe hali yako imekuwa namna gani?
Mhm. Mi nimekuwa salama, Yesu amenilinda na nimefurahia kwa sababu ya Mungu kuniwezesha kufika mahali hapa. Sijui umekuwa namna gani?
Niko sawa mtumishi, hata sura si unaona inaonyesha, nywele nimetoa zote.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Alafu pia Mungu ameanza kunibariki, kinaitwa hichi
Tumezoea kukiita kitambi.
kitambi.
Sasa nimeona uliamua ukitoka unaweza oga tu kichwa mara moja tu.
Mtumishi, siku hizi najaribu sana kulalia tumbo.
Ah,
Sidhani kama nakitaka kwa mwili wangu.
mhm.
Wengine wanasema nifanye mazoezi. Mtumishi, katika umri wangu mazoezi unaona
Lakini huwa ni kizuri sana, kinashikilia tai. Ukifunga tai kwanza ukiwa na
shida, hawezi kuinama ufunge viatu, lazima ukanyage mahali hivi juu.
ni kweli, ni kweli hapo, lakini kuna venye ya, kinasaidia mahali. Kuna picha huwa inaonekana sana sana, huonekana mtu kama mambo yameanza kuwa mzuri kimfuko hivi, akiwa na kitambi yako sawa. So ikiondoka hivi, kuna mtu mmoja alisema ya kwamba hawezi kuwa na six pack na kuwe na kitu. So ni kama ukionekana ni kama una kitambi, inaonekana ni kama una kitu. So ukiwa nayo ni kama inaoneshana kweli Mungu anatenda.
Wanasema vinaambatana sana na hichi.
Na umri na kipara.
Kipara mtumishi.
Acha kipara tena inaoneshana. Watu wengine huamini kwamba ukiwa kipara ni kwamba wewe ni kuoneshana mali unapata.
Mtumishi, nasikuwa hivyo ama imeshakuwa?
Na kweli imeshakuwa.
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 Wengine wanasema imekuwa.
Na imekuwa.
Kuna kitu ambacho ningependa tuweze kuangazia kwa haraka sana kabla uweze kutubariki na kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kukusudia.
Mhm. Mhm.
Kuna wale watu mtumishi ambao washiriki hata kidogo,
Mhm. Mhm.
tuseme hawaendi church.
Mhm. Mhm.
Watu kama hawa akishiba siku au akikufa akiaga dunia vile wenzetu wanasema, au safari yake ikifika kikomo humu ulimwenguni, mtumishi, watu kama wanapaswa kuzikwa na nani haswa?
Mhm. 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 Kwanza kuna changamoto mara nyingi huwa inaletea mzigo familia. Kwa maana familia kutoka pale huwa wanajiuliza mazishi itakuwa namna gani, kwa maana tamaduni za hapa lazima mazishi iwe kuna wale wanaiongoza. So kwa hivyo akiwa pale hakuna mtumishi ambaye anafanya ile anaongoza ile hafla, basi huwa changamoto, kwa sababu sasa kama hakuwa anaenda kanisa, familia hubidi waanze kutafuta.
Ndiyo.
Na familia pia, kuna familia ingine tena hata hao hawaendi.
Mzima.
Sasa familia mzima hawaendi. So mara nyingi hubidi wanatafuta sasa mtumishi, inabidi wajitetee, waende kwa ofisi kumuomba ama ataongoza ile hafla. Na wengine ili uongoze mahali pale ni kwa sababu sasa ni kazi.
Ni kwa malipo mtumishi au ni kujitolea wakikuapproach?
Mara nyingi sana itabidi mtu ajitolee kwanza, kama kwa familia hakuna kwa mtu kwa hiyo familia aendi. Na vile vile pale yule mtumishi ameitwa. Sasa pale ni kana kwamba ameitwa kazi. Tusisahau kitabu cha Wakorintho 1:9 wa kwanza 9:4 inasema, si nina haki ya kuitisha chakula. Na ni mtumishi. Ni kumwambia yule mtumishi katika mipangilio zake, kama alikuwa na shughuli za kushughulikia kanisa, kushughulikia kazi ambazo pengine anafanya zingine pia, aache aende aongoze hafla ya mazishi.
Ndiyo.
So wengine inabidi kwamba lazima utasimamia, utagharamika.
Mm. Mhm.
Na kugharamika mahali pale utakuwa kwanza utagharamika transport, kwa sababu yule mtumishi ni wewe utambeba kutoka pale mpaka mahali ambapo atakuwa anaongoza ile hafla.
Mm. Ehe. Ndiyo.
Na vile vile pia kuna token utatafuta kwa sababu amefanya kazi, amekuwa kazi.
Mhm.
Yeye hajakuwa pale kuomboleza, yeye alikuwa kazi.
Ndiyo.
Hata siku moja mkuhani mmoja alitaka kuomboleza, ni watoto wake, akaambiwa jaribu uomboleze uliwe.
Mm.
Na ni Mungu anamwambia vile, kwa sababu hao wanafaa kuwa kwa kazi ya kufanya ile kazi, si kuomboleza.
Mm. Ndiyo. Mhm. Aha.
Basi wale kwa sababu ni siku yao ya kazi, inapaswa hasa basi huyo anagharamika iwapo hakuna.
Ndiyo. Mhm.
Lakini mara nyingine hupata wengine kwa familia, kuna mtu ambaye huwa ni mtu ambaye anafuatilia kazi ya Mungu, so ana approach maybe mtumishi wake.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Sasa kama ameapproach mtumishi wa kwake, pia yule mtumishi yako na mambo mawili, anaweza enda mahali pale kwa sababu amekaribishwa mahali pale, aende kwa sababu ya ile heshima aliyo nayo na huyo mtu amemkaribisha wa familia, lakini bado inawapaswa wagharamike kumtransport, kwa sababu yule mtumishi atagharamikaje na yeye anakuja pale kikazi.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Ni kama uende uambie mtu wa mochari juu mtu amekufa, ati wewe fanya hivi, hatutakuwa tunawalipa nyinyi, hamtakuwa mnawalipa bana, mnaangalianga wafu na watu wanakuwa wamepitia uchungu sana na wanaumia sana so nyinyi hamfai.
Mm. Eh. Ehe.
Sasa hapo lazima hata pale mtu anajitolea.
Ndiyo. Mm.
Kanisa ni tofauti tofauti.
Mhm.
Unapata kanisa si zote huwa zinaelezea, but kanisa kuna structure inatengenezangwa aina mbili.
Mm. Mm. Mhm.
Kuna structure huwa inatengenezwa moja ya kuangalia kanisa as a whole.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo inakuwa mzigo wake mkubwa ni mtumishi yule ambaye anaongoza pale, yule kasisi.
Ndiyo. Mm.
Lakini kuna structure number 2 ambayo inaongozwa na chairman, chair ladies ama wale wengine pale.
Mm.
So sana sana wanaangalia huyo mtumishi mambo yake.
Mm. Aha. Sasa nikikuuliza mtumishi, kwa pia kwa haraka, watu kama tuseme umeitwa mahali uende kusimamia ibada ya huyu mtu ambaye amefariki, ile sadaka ambayo hutolewa pale mtumishi, inakuwa ni ya familia au ni kwa sababu ya huyu mtumishi?
Sasa Kunalingana na yule kuhani ambaye anaongoza.
Mhm.
Na wale wanaongoza wana imani tofauti.
Mm.
Na sasa kuna wale ambao hawaamini kuitisha pale katika matanga sadaka. Sana sana wanaitisha kwa ajili ya familia, kama kana kwamba ni pole, ama pengine kuna mtoto alibaki kwa hiyo familia, basi ashughulikiwe.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini kuna wale wanaitisha kwa sababu ya kuhani.
Mhm.
So yule kuhani akiitisha, inawezekana hata akienda mahali pale huwa hapewi chochote isipokuwa familia wajiambie.
Mm. Mm. Mhm.
Basi yule kuhani kwa njia yake, kama vile kanisani mungeenda kanisani kungeitishwa sadaka, basi naye pale katika matanga anasema basi ni wakati wa sadaka.
Ndiyo. Mm.
Zile ambazo zitapatikana pale zitamsaidia, na saa zingine si peke yake, mpaka waliomsaidia katika ile kazi, kwa maana kuna wakati mwingine inabidi awe na wasaidizi, basi inakuwa itamsaidia mahali pale.
Mm. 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 Ndiyo.
Lakini hata kama wale ambao wanaitisha sadaka na saa zingine inawasimamia, kama familia haitasema shukrani, basi hupata hata fare, hata transport, familia bado ndo waligharamika.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini yule mtumishi maybe alitafutiwa gari ama pengine akabebwa na za familia tu, basi yule mtumishi akifika pale juu atarudi nyumbani kwa watoto wake.
Mm. Mm. Ndiyo.
Basi huwa saa zingine anaitisha sadaka, zile sadaka zinachukuliwa pale, na ni changamoto watumishi hupitia.
Mm.
Na nataka kupatiana kidogo example mimi niliwaipitia siku moja.
Mm.
Mimi nimekaribishwa mahali na nimeenda a distant, in fact alikuwa mshirika yule, na kwa sababu pale, kwa sababu namhurumia, bado ni mshirika, mambo kama yale, basi ilibidi hata transport niligharamika mwenyewe.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Na baada ya kugharamika mahali pale kufika, ikawa kwamba hata mimi sikuitisha sadaka kwa sababu ya ni mshirika, ila nikaomba watu sana wamsaidie kwa sababu kweli wamepitia uchungu.
Ndiyo. Mm. Mm.
Baada ya kumaliza pale, nikitoka pale, na ni mbali, ni mahali distant, walirudi kwa mfuko, ndio kaniambia, "Mtumishi, kwa sababu ya hivyo nataka kupatia kitu kidogo."
Mm. Mm. Mm.
Wakanipatia shilingi 200.
Mm. Shilingi 200.
Shilingi 200.
Hamukui tuseme.
Shilingi 200 haikuwa hata enough kwa hiyo transport.
Mm.
Na mahali pale tumeshinda pale juu kulinyesha sana.
Mm.
So imagine nikienda kwa nyumba nikawa na challenge, hata watu wangu ama watoto nitawapata namna gani?
Mm. Ndiyo.
So sometimes kuna challenges watumishi huwa wanapitia katika ile hali, but huwa saa zingine ndo inabidingi, saa zingine watumishi wanaitisha sadaka pale kama kwa sababu ya zile jamii pengine wawezi wako na huzuni, hata wengine si kwa kupenda, maybe walikuwa na huzuni mingi, hata wanasahau wewe pia una kazi ulifanya pale.
Mm. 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 Mm.
But I have seen churches ambazo kuna structure hiyo nimekueleza, whereby hata pale Familia mnafaa kila familia mtumishi akija mumpelekee kitu, hata kama hauna fedha, beba unga.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mwingine anakuja sijui na ndizi, mwingine anakuja na bahasha yake.
Mm.
Yule mtumishi akitoka mahali pale kweli ni kana kwamba mmeheshimu kwamba alikuwa pale na ameongoza fursa hiyo ili ikakuwa sawa sawa.
Aha. Nikipita pita katika pitapita zangu sehemu za kule Nairobi, mtumishi, nikaona kuna sehemu ambazo zimetengwa kwa ajili ya wafu makaburini kule.
Mhm, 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 mhm,
Nikaona kuna wengine wanaweka nambari pale ya kusema kwamba mkihitaji mtumishi, nambari ya kwangu iko hapa.
mhm, mhm, mhm,
Hiyo nambari inamaanisha huyu mtumishi anakuwa yuko karibu pale, au anaweza chukua chopa afike pale, au inakuwa ni sababu pia na yeye ako kibiashara kwa njia fulani.
mhm. Unajua watumishi ni wako kwa sekta nyingi, aina nyingi.
Mm.
Kwa huduma pia kuna viwango tofauti tofauti.
Mm.
Unajua kuna dini hata hawazikani, hata huwezi, hata pasta hatajui kuongoza, hata uongozi mazishi.
Mm.
Lakini pia kuna wale
Mm.
ambao basi wanakuwa hata washiriki mahali na inapata wale wanaendaka mahali kama pale wanaweka mpaka zile mabana, wanasema ni kwa sababu wamefahamu kuna watu ambao hawana watu wa kuwazika, na mara nyingi jamii huona hiyo picha ikiwa mbaya sana kama hakuna mtu ambaye anaongoza ile mazishi.
Mm. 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 Mm.
Tuseme inafanana na ile ya Yeremia 22 mstari wa 18 na 19 ya kwamba atazikwa kama punda. So watu huona punda hakuna matanga, hakuna maombolezo, hata utamkumbuka tena.
Ndiyo. Hata wewe utamkumbuka tena. Mm.
Basi ili ndio ionekane ile heshima ya mwisho.
Mm.
Basi wale watumishi walipoona hivyo wakaona ni kama an opportunity, na pale wale Lang'ata ni ngumu sana uitishe sadaka.
Mm. Mm.
So yule mtumishi the best option atafanya itakuwa kuna matoleo fulani.
Mm. Mm. Oh,
Basi nyinyi kama familia leteni kitu fulani na mimi nitaongoza hii ibada.
ndiyo. Mm. Ndiyo.
Basi kwa sababu Lang'ata nimesha conduct mazishi mahali pale Lang'ata. Kwa mfano kama pale Lang'ata, nitumie hapa Lang'ata.
Mm.
Kuna nyingi lakini kama pale Lang'ata
Ibada hufanyika kule mtumishi, au ni wewe peke yako naye?
ibada huwa chache sana kwa muda mchache sana kwa sababu pale kuna wengi jirani wanaongoza jirani jirani, so ndo muweze lazima ujaribu kuharakisha, so ni kwa muda mchache sana, lakini tena ndio ionekane heshima na njia nzuri, lazima kuwe na ibada ya kiasi.
Mm. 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 Mm.
So ndo unapata pale yule mtumishi huwa anakuwa pale. Hata wengine kwa sababu wanajua kule watu wengi wanazikwa, ndiposa wanatuma namba pale.
Mm.
So wanaweza karibishwa mara kadhaa na wanajua wengine hawana mahali ambapo wanaabudu, so wanajua sasa wanaweza karibishwa pale waongoze fursa vizuri na at least watapewa, kwa sababu pale ni ngumu sana juu sasa utaitisha na jirani, kuna mwingine matanga matanga hapo, sasa zingine hata sadaka waitishi.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Kuna salamu hapa mtumishi, kuna Andega wawili ambao wanatuwatch, kuna Oliver Andega, kuna Eric Andega.
Aha. Mhm. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.
Sema Vincent na mtumishi, neno la Mungu linanigusa sana vile ambavyo mnalileta, akisema kwamba kazi nzuri.
Mhm. Mungu awabariki.
Asante sana Andegas, mbarikiwe sana.
Asha. Mungu awabariki sana.
Kuna situation ambayo labda
Sasa unajua kuna lingananga na ile situation.
mm,
So watumishi ndo saa zingine wanafanya hivyo. So wale kwa kule mahali ambapo ni cemeteries unapata kwa sababu ni ngumu sana, ni ngumu ukiona anaitisha sadaka ni rare kwa mahali kama pale.
mm, mm, mm,
So unapata ndo wanasemanga ndo wanapatiwa kiasi fulani wanakuwa so hata wengine huwa hawako mbali pale, ni wa hiyo area.
mm, ndiyo.
So ukiwapigia tu, kwa mfano mtu amefika hivi hayuko dakika 20 30, atachukua pikipiki hivi ama kuja mbio mbio afike mahali pale, ili ibada isiwe na shida hata kidogo.
Mm,
Kwa maana hata wengine hawakumbukangi kupanga hiyo mambo ya, wanakumbukanga dakika ya mwisho.
mm,
Kwa maana wengine huwa wanakimbiza watu kuwazika.
mm,
Watu wengine kwa sababu kunafika hiyo point watapiga simu pale, ni kwa maana kulikuwa na mvutano.
mm, mm,
Sasa pale ile mvutano, wakiwa wanavutana, mwingine wanaamua sasa, wewe wacha tumzike tu haraka haraka hii mambo iishe, kumekuwa na mvutano mkubwa.
ndiyo. Mm,
So wakifika pale nakumbuka hakuna mtumishi, tungeita mtumishi hapa at least tumalize hii maneno ikuwe tu salama, kwa sababu kuwa na mvutano mingi sana.
mm,
Na obvious katika sheria kama za nchi yetu, mtu akiguza mchanga sasa haezi tolewa tena bila court order.
mm, mm. Haya,
Sasa wanajuaga hizo mvutano itaisha tu mtu akiguza mchanga hakutakuwa na maneno mengi.
ndiyo. Mm, asante sana.
Mhm.
Eric Andega anasema mimi nataka kuwa MCA. Sio mimi, yeye.
Ah, ni vizuri. Oh. Ah, ni vizuri. Hiyo ni jambo zuri sana.
Ng'ang'ana Oliver, tutakuombea.
Hapo tunakuambia sana Mungu akuwezeshe.
Sio Oliver, Eric Andega.
Eric.
Eric, Mungu akutimizie tu lile jambo, na ukiingia katika ile kiti.
Alafu tutengeneze hiyo barabara hapo chini. Tutashukuru sana.
Ni kweli, ni kweli.
Mtumishi, labda kabla uingie, tumalizie na ili kwamba kuna hali ambayo umejikuta kwamba umeitwa mahali wewe, na kipi ambacho kilikuwa kimefanyika ndiposa ukaitwa kumzika mtu ambaye wewe mwenyewe hujai kumuona kwa macho yako?
Mimi siku moja niliitwa, na niliitwa kwa sababu kuna mmoja alinitafuta, hata alipatiwa tu vile unatafuta, anaweza tafuta namba, kwa sababu kuna kijana mmoja alikuwa amepigwa risasi, alikuwa mwizi.
Mm. Mm. Mm.
Useme tu uwazi, alikuwa mwizi, ameuliwa katika ile kazi ya uhalifu.
Watu walizungumza kumhusu?
Sasa ikiwa lile jambo ujue niko na jukumu.
Mm. Mm.
Sasa ikawa kwamba nimeitwa pale, ndiposa ama naweza enda nishikilie pale kuulizia huyo kwa nini, kwani hakuna mahali kanisa alikuwa anaabudu?
Mm.
Hakuna. Kwa familia hata hakuna mtu ambaye anaenda mahali pale.
Mm. Mm.
Basi ilibidi niwaambie lazima wa fund transport, wakaniambia ni sawa.
Mm.
Na nikamwambia si transport peke yake.
Mm.
Nikamwambia obvious mimi nitakuwa kazi.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo siku nitaacha shughuli zangu niende mahali pale.
Mm. Mm.
Basi wakaniambia venye wanaweza nishikilia, nikasema ni sawa. Nikamwambia kwanza, in fact wacha deposit.
Mm. Mm. Anakupatia
Kwa sababu kama ni wezi wanaweza niibia hata hizo.
eh.
Sasa mimi nikasema niende mahali pale.
Ndiyo.
Unajua obvious kuna jambo moja nilijua wanataka utengeneze ile sherehe.
Eh.
Ndio ule mtu utaongoza, na obvious huwezi mhubiria okoke, ameshaenda.
Mm. Mm.
Lakini nikaona kuna opportunity ya kuhubiria wale wengine, at least wale wako pale.
Mm.
Lakini lazima tena ningeenda na gharama.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Wale watu waendagi kanisa, unasikia ile jamii. Hata kwenda kuambia sadaka, utawaambia je, ni kanisa gani inazikana?
Ndiyo.
Na ule mtu unasikia wewe umeitwa kando.
Mm.
Basi ikabidi niende vile.
Mm.
Na ni vizuri, na Mungu awabariki by the way, waligharamika.
Walikutengenezea siku.
At least walitengenezea siku hiyo siku.
Na mtumishi, kuna wengine pia huiba sadaka ya ambayo imetolewa kwa matanga.
Wezi wa sadaka, wezi wa matanga, unaona zile zinachangwa kwanza, tuanzie hizo kwanza, hata zile wale familia wanachanga changa, kuna wezi huwa wanaiba from there.
Mm.
Hao kunao wanaibanga hizo kwa wanaiba sana.
Inaanzia kwa mtandao.
Alafu tena wanachanganisha watu familia wakati ambapo wanapitia hiyo hali ngumu.
Mm. Mm.
Kuna watu huwa wanaiba hapo, na pia hata wakati wa sadaka hawezi amini kila mahali, kwa sababu wale ambao umeenda mahali pale pengine umesema sadaka zitolewe, hawajui wote.
Mm. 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 Mm.
Basi wengine wanaweza fanya pia uhalifu wakienda kuchukua sadaka kando na kando, wanafanya wengine vile, na hawaogopi hata kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Na in fact hata ni mara kadhaa kumekuwa na hizo cases whereby katika pesa za matanga ziliibiwa tu, na ni wale tu wa karibu karibu tu ambao wanaibia, na wengine tena si kuiba, ni kukona.
Mm. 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 Mm.
So kwa sababu wanataka kupigisha hesabu, oh, ndo wanakuambia kuja hapa nitakuonesha mtu anauza sanduku mzuri na nini na nini, ili wakuchanganisha changanishe kidogo hivi ndo wapate kitu, wakuwahi vizuri.
Mm. Wakuwahi vizuri.
So katika matanga hizo ni changamoto nyingi sana hufanyika katika, na familia huwa wanapitia zile changamoto.
Mm. Mm. Mm.
But kazi yetu, najua kazi yetu kama mtumishi huwa mara kadhaa kwanza ni kuplan, kusaidia katika mipangilio za matanga, na that time watumishi hawalipi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Watumishi wanakaribishwa, pengine matanga inachukua wiki 3, ni kama wanaenda karibu kila siku pale, wakiwaombea, wakiwatia nguvu.
Mm. Mm.
Siku tena inapofika ya mazishi pia ndo wako pale wataongoza.
Mm. Ni wao pia watakuwa pale.
Na siku za maombolezo ni ngumu sana usikie wakiitisha sadaka ama wakipewa, huwa ngumu.
Mm. Mm.
So unapata wale watumishi huwa wamejituma sana, wamejituma sana katika huduma.
Mm. Mm.
Lakini katika yote sidhani kuna kanisa huwa na shida.
Mm.
Although niliona wengine kukiwa na jambo kama hili inabidi wanarudi kwa vitabu, wanaangalia.
Mm. Mm.
No, si mshirika tu, fungu la 10 analipa.
Ah, lazima wafuatilie. Analipa.
Kama alipi fungu la 10, anashiriki matoleo vizuri.
Yani anashiriki matoleo vizuri. Mm.
Je, kanisa anakuja kufuatilia? Tulisikia siku moja anatembea kwa kina fulani.
Mm.
Wanafuatilia zote kisha ndo wanaamua watamsaidia kwa njia gani.
Watamsaidia kwa njia gani? Ah.
Lakini sometimes inaonekana ni mbaya, but sometimes kanisa tukikosa kuwa kwingine strict, tena inaonekana tena ni mbaya.
Ndiyo. Mm. Aha.
So unashindwa tufuate njia gani.
Mtumishi, labda kwa kumalizia, ukienda na pesa, wewe ambayo umekuwa ukichangisha hiyo sadaka, ukienda na hiyo pesa kwa nyumba yako, umenunua maziwa, umenunua nyama, unapeleka nyumbani, watoto wanafurahia, baba ameleta au mama ameleta. Hizo pesa mtumishi, ni laana kwa familia yako au kwako wewe mwenyewe?
Hiyo jambo huwa laana kwa huyo mwenye amefanya ukora number one.
Mm. Mm.
Lakini kwanza hata kuna kitu moja nimekumbuka hapo pale umeguza.
Mm.
Unaona kwa familia, kwa mfano ikiwa ni mzazi ameaga mzazi fulani, huwa unapata kwa familia watu wameanza ukora wenyewe.
Mm. Mm.
Unapata ndugu moja kazini mahali yako anasema mzazi ameaga.
Mm. Ehe, mhm, mhm.
Dada mwingine anasema anachangishiwa pale pengine hata 100,000 na mwingine, lakini bado hataki kupeleka kusaidia pale, anataka familia wasimamie, ama kama mzazi mwenyewe alikuwa na zile chama za kujizika kabla hujakufa.
Ndiyo. Mm.
Sasa wanataka hizo zitumike, zile walizochangisha hata hataki kutumia, anaona ni kama ni biashara, zile pesa sasa amezipata, kuliko kwanza asaidie katika matanga.
Ndiyo. Mm. Mm.
Kama kutabaki ni sawa, kwa sababu kweli amepitia uchungu, lakini asaidie, maana zilikuja kwa sababu hiyo jukumu.
Mm. Mm.
Wengine wanaanzanga mvutano hapo.
Ama wengine wana bargain, anaambia mtu wa gari la kusafirisha kwamba sema pesa fulani, percentage yangu iko pale.
Aha.
Habaya, asante sana Pamela. Anasema haki neno la baraka, mbarikiwe sana.
Mm. Mm-hmm. Amen.
Habai, asante sana, Mungu akubariki.
Mm-hmm. Wabariki sana. Sasa unapata kwa familia kuna ngone na bado baadaye wanarudi kuwa na mvutano, na mwingine anaweza kuwa alipata pesa mingi sana, hata mtu anaweza pata 500,000 na zile pale hata hajatoa hata shilingi moja pale kwa ile, anaenda mazishi kama mgeni, na mwingine anang'ang'ana pale.
Mm, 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 mm,
So baadaye mwishowe zile fedha huwa zinaleta ni kama laana, lakini kama mtu amezitumia zingine pale kulingana na venye wameelewana, hata kinachobaki kama ni wa familia kwake huwa si laana.
mm. Ndiyo. Mm, mm, ndiyo.
Na yule ambaye anaiba, akiba laana huanza kwa yeye mkora.
Mm, mm.
Yeye ambaye ni mkora,
Inaanzia kwako alafu sasa inateremka kwa the generations, lakini inaweza vunjwa.
alafu inateremka kwa hao wengine. Ni kweli, ni kweli, lakini inaweza vunjwa. Unajua mambo yote ukitubu, lakini hatusemi hivyo ili watu wakosea alafu wakuja watubu, si wawe na mazoea.
Mm. Ah, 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 ah.
Lakini iwapo mtu atatubu makosa yake naone amekosea kweli mbele za Bwana, Mungu ni wa huruma nyingi, anasaidia na anahurumia.
Mm. Bila shaka tunarejea msikilizaji, mtumishi atakuwa anatupatia neno kwa half an hour hivi, alafu tutakuwa bila shaka tunaahirisha ibada hii, lakini kitambo kidogo tu.
Ni kweli. Mm-hmm.
Asante sana Ndega wawili hawa Eric, pia vilevile kuna Ndega mwingine huyu anaitwa Oliver Ndega pilot, alafu pia Pamela tumeweza kuona. Barikiwa sana popote ulipo msikilizaji, tunarejea, lakini kwanza kabisa kuna wimbo Ben Hadad naye mtumishi Apostle Mwaniki ambaye kwa sasa hivi atakuwa anaingia angani ili kutulisha neno lake Mwenyezi Mungu. Unaweza kusema nasi, tuma arafa tu, nasi tutakuwa tunashiriki na mwenzetu. Unaweza piga simu pia moja kwa moja, tutakuwa tunapokea simu. Iwapo pia una swali ambalo ungependa kuulizia, nambari iko wazi, unaifahamu vizuri, piga tu simu nasi tutakuwa tunapokea. Pia vile vile arafa, unamuingiza nani ndani ya ibada hii, pia vile vile zungumza nasi, tutakuwa tunarejea, lakini seme kitambo kidogo tu. Hiyo yangu iko nayo kamera ndio hizo.
Iwe pia ulimshinda katika nchi tambarare, na vita vyote Baba, oh. Ibrahimu imani na uzao wake, Hagari naye ukambariki huko jangwani na uzao wake. Uliponena Isaka alipanda na akavuna kwa kiangazi, maana we ni Mungu uliyepiga Beni-Hadadi milimani na jeshi lake, ndiwe pia ulimshinda katika nchi tambarare. Tambarare.
Utengenezaye njia apitie. Ulimshika Petero mkono akatembea juu ya maji. Unao samaki wa kuokoa Yona naye baharini. Uliyepiga Beni-Hadadi milimani na jeshi lake, ndiwe pia ulimshinda katika nchi tambarare. Lazaro naye alipozikwa siku nne, ndiwe pia ulimfufua kijana mmoja siku ya mazishi. Mwanawe Yairo ukamfufua wakati ule alipoaga. Chochote kilichokufa ndani yetu uliyepiga Beni-Hadadi milimani na jeshi lake, ndiwe pia ulimshinda katika nchi tambarare. Mungu mkarimu, bendera yangu unayeponya, hakuna mwingine. Maajabu na kila mahali, maajabu kila wakati unatenda, hakuna kama wewe, kama wewe unaye pigana vita vyangu. Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Natumai mko salama na Yesu amewalinda. Nyinyi ni watu wa baraka, watu special mlioitwa na kusudi lake Mungu. Najua Mungu anawadhamini na kuwapenda sana, na najua Mungu ana msaada mkubwa anawaletea, na Mungu anakuja kuwatendea makubwa. Mungu awabariki sana wale wote mnapelekana nasi hata online, Mungu apelekane nanyi na akawasaidia. Leo hii nataka tuongee kiasi, tujifundishe. Anajua Mungu anaenda kutendea makubwa. Hii ni kitabu tumezoea sana, kitabu cha Yeremia 33 verse 3, lakini mimi nitaongezea 6, 7 and 8, kisha tutajifundisha jambo. Inasema hivi, Yeremia 33, Yeremia 33 mstari wa 3, niiteni nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tukiwa tuko kwa hiyo foundation, mambo magumu makubwa tusiyoyajua, tuteremke mstari wa 6, turuke hizo zingine tuende 6, tutapata pale inasema, tazama nitawaponya nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza, nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Wapendwa, Mungu akamnenea Yeremia, na katika hii jambo Mungu anamnenea Yeremia, na Yeremia anapatiwa jukumu hapa, na anaambiwa kwamba Mungu watu wakiomba, Mungu anaenda kukuonesha mambo makubwa. Kabla nisisitize sana mambo mengine, tushike vile. Kumbe kumuita Mungu kuna kuletea kuelewa mambo. Yaani kuna mambo utayajua, utayapata utakapomuita Mungu. Unapojifundisha kumuita Mungu, unayapata yale. So kumaanisha ukiwa mtu ambaye hamuiti Mungu, yale kuyapata ni vigumu. Maana imesemekana muite.
Anasema niite. Hasa ni Mungu anasema, si niite mimi, ni Mungu anasema umuite. Na Mungu akisema aitwe, anasema mambo ambayo ataoneshana, mambo ambayo atatenda. Lakini wakati anaposema aitwe yeye, kuna mambo ataoneshana, mambo makubwa na mambo magumu. Hapo chini katika hiyo pointi ya mambo magumu, tunasikia Biblia inatuambia kwamba atawasamehe maovu. Ni kumaanisha hii maovu kwa mtazamo wa kibinadamu ni dhambi kubwa sana. Kwa maana pale Mungu amesema, nami nitaonesha mambo makubwa na mambo magumu. So he's doing things that are far beyond. Mambo ambayo ni magumu. Kwa mfano kama sasa hivi mtu akakuibia aje atubu, kuna uwezekano umsamehe, na hata akifanya mambo kadhaa umsamehe. Lakini nikuulize hivi, imagine mtu akuje akushuhudie, akwambie kama kwa mfano mzazi aliaga, akwambie mzazi yeye ndo aliua huyo mzazi, sijui yeye ndo aliua nani na nani katika ile familia. Ile jambo hata ukisema umsamehe, unaona ikiwa jambo rahisi ama unaona pia ikiwa na ugumu? Mungu akisema yale mambo anaoneshana, alafu baadaye anataja mambo ya msamaha, lakini kwake anasamehe yote. Alioneshana hii mambo ambayo anafanya, ukitazama na mtazamo wa kibinadamu utaona sometimes ni kana kwamba haiwezekani, hii imeenda sana, hii ni mambo ambayo yamepita. Lakini yeye akionyesha, anaoneshana hapana, yeye anaweza kuyasamehe. Yeye anaweza kuyafuta yale ambayo yanaonekana kwa kibinadamu ya kwamba yako na uzito mkubwa. Haya mambo ni magumu sana, lakini hata kama ni magumu, yeye anaweza fanya. Kama Stefano ambaye wamechukua mawe wampige, lakini anasema hii dhambi sizuie waingie. Kama Yesu wanamsulubisha, lakini anasema ya kwamba wasiulizwe hiyo makosa, maana hawajui vile wanafanya. Na watu wanasema wajui venye wanafanya, ni watu wazima. Watu wazima, wanaume wako na bibi zao, yaani watu wakubwa, si watu wadogo. Yaani tazama, naye anawachukua hao hawaelewi. Inaoneshana mtazamo wake Mungu. Yaani kumaanisha Mungu anaweza fanya mambo makubwa na anakufanyia kwa maana umemuita yeye. Mwandishi huyu akisema, anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sometimes kuna mambo mengine huwa hata hauyaelewi, hauyafahamu, lakini unapomuita Mungu unaelewa. Rudisha akili nyuma ukumbuke wakati wa Danieli. Danieli ameomba kwa siku 21. Lakini akiomba kwa siku 21, wakati uwepo wa Mungu unashuka kwa njia ya malaika, anamuonesha kumekuwa na vita sana katika anga. Lakini Danieli hakuwa anajua anga kuko na vita. Wakati ambapo anazidi kumwomba Mungu, Mungu anamuonesha hakukuwa kuzuri, kulikuwa na vita katika anga. Wewe ungefikiria tu ni kikawaida, lakini kuna mambo mengine yanafanyika katika anga. Na maanisha nini mpendwa? Wakati unapomuita Mungu unawezanga kuunderstand kuna mambo yamejificha. In fact, there is a story behind the story. Yaani unajipata hata unaona wale watu huwa wana act, pia wanakuanga na mambo zao pia, hata ukiona wakiact. Saa zingine ana act na gari kubwa sana, ana act ni kana kwamba ni tajiri mkubwa sana, lakini pengine hata kwa hiyo act ndo alionekana na hiyo gari, pengine hata ana pikipiki, lakini katika ile drama ndo ameonekana. Kuna story huwa imejificha kwa story. Na tukitazama hapa, Mungu anasema niite, nitakuonesha mambo makubwa na mambo magumu. In fact, kuna mambo mengine huwa makubwa na magumu unayapata kwa kumwita Mungu.
Basi kutoka pale tukaelezwa 6. Tazama, nitauletea afya na kupona. Sorry, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Nami nitawarudishia wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza. Tuko katika ile point ya magumu na makubwa. Kwa hivyo si pande ya msamaha tu. Ati nami Mungu akisema sasa yeye nitawarudisha wafungwa wa Yuda, ni kumaanisha hawa wafungwa vile walivyofungwa kurudishwa si kama kitu rahisi. Aidha ni kama usikie kuna mtu ataachiliwa huru, yule mtu ambaye alikuwa amefungwa maisha ama alikuwa amefungwa miaka 25, usikie sasa ataachiliwa na ndo amemaliza miaka 2. Mungu anaoneshana mambo magumu na makubwa. Akieleza, anaeleza mambo magumu na makubwa, na wakati anapoteremka kueleza, anaeleza mambo kadhaa, hata kuleta afya. Ni kumaanisha wakati anapoeleza, anaponya hata magonjwa yaliyopita uwezo. Yaani anaponya mpaka kansa, yaani anaponya mpaka zile magonjwa zaonekana ni kana kwamba hazina tiba. Yaani anaoneshana atafanya mambo magumu na makubwa. Wapendwa, wakati nakueleza hivi, nataka uelewe kitu kimoja. Jambo lako si kubwa. Maana wakati anaposema anaeleza mambo makubwa na magumu, ni kumaanisha ako sawa kwa kudili na hayo mambo makubwa na magumu. Hayo yanataka tu umuite tu. Unapomuita naye anapata kuyashughulikia yale. Akiyataja makubwa na magumu, alijua kwa maisha yako kuna wakati utaona mambo mengine ni makubwa ama ni magumu. Na hapa anaeleza hata watumwa wa Yuda, anaeleza wafungwa, yaani watu hata tayari wamefungwa, atawarejesha. Tukitazama vile alimrejesha Petro ambaye alikuwa amehukumiwa kuuliwa kifo, lakini Mungu akamrejesha kwa njia yake ya kimiujiza. Hata sasa imeandikwa kwa Biblia, kwa maana ni jambo lishangaza. Tukitazama vile alifanya kutoka zamani, tunapata kuelewa hii maneno. Tunaelewa kumbe haya mambo makubwa na magumu, hayo ndiyo Mungu anajua kuyasuluhisha. So hiyo shida yako ukubwa wake ni bure, ni kitu haimshtui Mungu. Hiyo changamoto ambayo unapitia si kitu ya kumtisha Mungu. Anasema ya kwamba na kuwajenga kama kwanza. So ni kumaanisha kuna wakati watu wengine huwa pale mwanzo walikuwa sawa, lakini wakajipata wameporomoka ama wameangamia. Yaani mtu akimachua, akigrow, alionekana mtu mwema, ako na future. Akafika mahali akamezwa na pombe, akamezwa na bangi, ikawa vitu zingine ni kana kwamba za mtawala. Lakini Mungu hapa anatuonesha ya kwamba anaweza kurudishia utukufu ule wa kwanza. Tazama hata Ayubu, Mungu alimrudishia utukufu ule wa kwanza, akawa yeye anaonekana na afya kuliko wale wa miaka yake. Tazama Abrahamu. Abrahamu anawazaa watoto wakati wa uzeeni. Na tukifikiria tu kwa sababu ya Hagai, kwa sababu ya Ishmaeli na Isaka tumemalizia, tunapata sivyo tu, hata baada ya hawa wawili alioa mke na akazaa watoto wengi. Tuanze tu bila kupata kuhesabu watoto, tuanze akaoa. Nikuulize, kijiji cha kwenyu ni wanaume wangapi umesikia anatafuta bibi akiwa na miaka 100? Nikuulize tu, 100 na Abraham ni mtu ambaye ako na past 140. Na saa hiyo ndo kunasikika alikuwa anapiga Kiswahili mrembo. Na hiyo mrembo hawezi kataa kuingia Kiswahili. Yaani Abrahamu hiyo wakati ndo anaweza kutafuta mrembo. Tupicture hivi. Na yule dada anayemuoa, anamuoa msichana ambaye anaweza zaa watoto kiasi, hata si mmoja, si wawili, si watatu, si wanne, watoto wengi. Tukitazama anatafuta dada aliye na uwezo wa kuzaa, meaning, na Biblia haijasema alikuwa mzee kama Sara huyo dada, meaning ameweza kupata msichana very young, na huyo msichana amemuitikia, na anaitikia mzee ako na 100 and assume ako na 140 ama 50. Kwa maana tukipiga hesabu Sara alipumzika na miaka ngapi, tutapata ya kwamba huyu Abrahamu anaoa na miaka kama 140 huko somewhere around. Na kama anaoa na miaka kama 140, ameweza kupata msichana akamuitikia, na kawa ako na uwezo wa kukaa naye bila kusikia ya kwamba huyo msichana alitoka nje ya ndoa, kwa maana ule mtu uzee unamsumbua. Lakini akaweza kukaa na yeye vizuri na wakapata watoto na maisha yakaendelea. Cha kushangaza, hata baada ya miaka, si kwamba Abrahamu alikufa, hata wakiwa watoto wakubwa aliwapatia zawadi, akawatufukuza tu, akawatuma tofauti juu sasa ndo wasisumbuane urithi wao na Isaka. Akawatuma kama vile alituma Hagai. Tukitazama lile jambo unajiuliza, kumbe Mungu anaweza kurudisha pale mwanzo, kama vile Yeremia anasema na kuwajenga kama kwanza. Hiyo ni jambo gumu, si mchezo. Nimekupatia example na Abraham. Abraham amerejeshwa miaka, amekuwa anaweza jipata kama kijana tena, na amejipata ako na mke tena, na amepata watoto, na bado anakaa na analea wale watoto vizuri. Na tupige hesabu, amepata wale watoto wote, na kila mtoto tumuhesabu waliachana na miaka mbili mbili. Tutapata ya kwamba Abraham akakuwa bado strong, ako na nguvu zile za ujana wake. Wakati Yeremia anasema omba na utapata kuoneshwa mambo makubwa na magumu. Yaani ni mambo ambayo yanaonekana ni ngumu kufanyika ama like impossible ama haiwezekani, hayo Mungu anajua kuyafanya. Ile mambo the impossible Mungu anayafanyanga possible. Ile mambo inaonekananga ni kama haiwezekani, kwa Mungu ndo inawezekana. Tazama, anaoneshana hapa hata wafungwa kuwafungua. So it doesn't matter mlifungwa na waganga kutoka wapi. Wanaweza kuwa wametoka nchi yoyote, ama hao waganga hata wanaburuka, ama wanaweza wanakuanga na mabawa saa ingine, ama wanatembeaga kwa hewa. Haijalishi uwezo wao ama umaarufu wao ama haimaanishi wako na kiwango fulani ya uwezo, lakini Mungu ako na uwezo wa kufungua. Yaani yale magumu, I don't know ni jambo gani unaona gumu ama kubwa, lakini akasema muite, hayo anajua kudeal nayo. Inawezekana mzee wako tu ndo amefungwa akili, yaani anaishi kwa pombe, anaishi kwa mambo unaona ni kama haiwezekani. Yeremia anasema huyo ndio anaweza funguliwa. Anasema Mungu anamwambia omba, muite. Hata mimi niko hapa nikikukumbusha, muite. Watu kama wale ndio cases za kuhandoliwa na Mungu. Hizo mambo zinakaa mzito mzito, kama anaweza kurudisha kama pale mwanzo, unakuwa na nguvu kama zile za kwanza, hata wewe anaweza kurudisha. Kama sisi wanadamu wanaumbanga simu na inakuwa na factory reset. Yaani unaweza weka factory reset irudi vile ilikuwa wakati ilitoka kwa factory. Hata Mungu anaweza kureset. Anaweza reset mambo zako zote zikuje perfect. Anaweza kuposition. Anaambia Yeremia watu wamuite, awamuite aoneshe mambo makubwa. Hata Mungu anakuongelesha sasa, muite akuoneshe mambo makubwa, mambo ya ajabu, akuoneshe mambo ya ajabu. Kama unataka kuona maajabu, muite. Kama unataka kuona mambo makubwa, muite. Wewe mwenyewe kama umetosheka na madogo, ita mwingine. Unajua kuna mtu maybe ametosheka kupigia ndugu yake ampatie 200, amsaidie na 100. Amezoea kupigia ndugu yake amwambie hajakula. Wewe umezoea hiyo mambo, umepotea njia. Kuna mambo unafaa kuita Mungu mambo makubwa, akumalizie story ya kushinda ukiitisha ndugu yako chakula.
Unaambia Mungu, najua unaweza nibariki na kazi mzuri, hiyo kazi ambayo itanibadilishia. Kama Yabezu. Yabezu yeye mwenyewe alijitazama, na ukitazama Yabezu tutaona mambo mengi. Biblia inasema alizaliwa kwa uchungu, mama yake alimzaa kwa huzuni, akamuita uchungu. Ukiangalia mama anazaa mtoto kwa huzuni ni kumaanisha namna gani? Hakuwa amepanga kuzaa huyo mtoto. Hata inawezekana alinajisiwa. Hata kama si kunajisiwa, inawezekana alikuwa na complication mingi sana ndiposa apate yule mtoto. Kwa maana Biblia ikinakili hiyo jambo inakueleza kitu. Na nini mpendwa anamaanisha? Yabezu hata kama alizaliwa kwa huzuni na kwa uchungu, akajua naweza muita Mungu na Mungu ambadilishie mambo. Namaanisha nini? Inawezekana wewe mwenyewe ukijipima pima tu, unaweza ona ulizaliwa na wazazi maskini, ulizaliwa na watu ambao hawana mbele ama nyuma wakionekana, lakini unaweza muita Mungu afanye kitu. Inawezekana umetoka kwa familia ambao watu hawajasoma ama watu wanaonekananga tu ni bure, lakini ukiamini Mungu, Biblia inasema muite akuoneshe mambo makubwa. There is this word nataka mshike vizuri hapa. Amesema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa. The word nitakuonesha, nitakuonyesha, nitakuonyesha. So hata hayajafanyika, inagojea umuite uyaone. Mungu anajua haujaiona. Mungu anajua that storyline haujaiona. Pengine ni kusikia unasikianga ya kwamba Mungu anaondoanga mtu kwa pombe, anamwezesha kuacha pombe. Pengine ni kusikia huo unasikia kwamba Mungu anawezeshanga mtu aache bangi. Pengine ni kusikia unasikianga Mungu anabarikingi mtu anapata gari. Pengine ni kusikia unasikianga ya kwamba Mungu anawezeshanga mtu anajenga. Pengine ni kusikia unasikianga Mungu anawezeshanga mtu anaenda ng'ambo. Lakini Biblia inasema nitakuonyesha. Unapomuita Mungu, Mungu anachuzu wewe mwenyewe unayemuita akuonyeshe utukufu na uwezo wake. Wapendwa, believe Mungu kwa maana ana work na personal level. Hajasema nitawaonesha, anasema nitakuonyesha. Wewe mwenyewe kutoka sasa, ondoa wengine. Hata sijakuambia unihesabu ati mtumishi, ati apostle, ama uniite pastor, ama wengine wananiitanga bishop venye utaniita. Lakini ondoa hiyo mambo kwanza, wewe jione wewe. Jiangalie uone unaweza muita Mungu. Uende mbele zake uamini akuoneshe mambo makubwa. Unafikiria mahali huko uko mbele, hauko mbele. Kuna makubwa Mungu anaweza fanya, lakini anataka umuite akuonyeshe. Kuna mtu anaonanga ako mbele sana. Kwa maana umebarikiwa, umeajiriwa kazi ya 200,000, ukidhani ni utajiri mkubwa. Lakini Biblia inasema nitakuonyesha, haujaona bado. Muite Mungu uone makubwa, uone uwezo wake. Muite Mungu uone ukuu. Napiga hesabu hivi. Katika dunia ya sasa, tukiangalia yule mtu ambaye anakaa tajiri mkubwa sana, anaitwa I think Elon Musk. Watahesabu ni kana kwamba ni trillionaire. Na sasa ikiwekwa hesabu si shilingi, ikihesabiwa dollars in dollars. Huyo mtu ikionekana ni tajiri mkubwa kwa sababu ya vile. But ukikaa chini upige hesabu yako na upige utajiri ambao Mungu alimpatia Suleimani, utaona ya kwamba Elon Musk hajafika pale ambapo Solomon alikuwa amefika. Hiyo itakuonesha kitu. Na Solomon aliomba ufahamu. Ufahamu, akawa na ufahamu mkubwa, akawa na utajiri mkubwa sana. Na huyo ni mtu alikuwa na utajiri za pande zote, hata bibi. Imagine alikuwa na bibi 700 na mipango ya kando 300. Hata wale ambao wanapenda kuoa sana, sijasikia mtu amekaribia hapo. Hata ukijiita jina Suleimani sijasikia amekaribia hapo. Na cha kunishangaza ni kitu kimoja. Kwa bibi 700, sikuwahi sikia bibi moja, kwa maana alikuwa na wengi, hangeweza kuvumilia, alikuwa anatoka nje. 700 wives na concubine 300. Huyo mtu alikuwa na utajiri mwingi Na si utajiri, hekima mingi, mpaka Queen Sheba anakuja kuisikiza, kuichunguza. Yeye tu ndo alijitolea sadaka na watu wa hiyo wakati ambazo hata Biblia ilishindwa kuzihesabu. Yaani Biblia inasema zikawa hazingeweza kuhesabika sadaka alizojitolea. Hata inanishangaza kuona ilikuwa namba ngapi, ilishindikana kuhesabika kwa Biblia. Na vitu mingi zimehesabika kwa Biblia. Lakini hizo sadaka zikawa uncountable, walizojitolea mbele za Bwana, mpaka uwepo wa Mungu ukashuka, ukafunika watu wakashindwa kufanya mambo mengine, ila tu wamwabudu Mungu tu. That man, Mungu alimpatia utajiri mkubwa. Na cha kunishangaza ni kitu kimoja, Mungu alimpatia akiwa amelala hekima. Watu wengi sasa mpaka wanang'ang'ana kusoma sana. Sijakataa kusoma, tusome. Lakini huyu alipatiwa ufahamu akiwa amelala. Kwa nini mambo yale yameandikwa? Mambo makubwa Mungu anayafanya. Muite akuonyeshe. Suleimani alimuita Mungu akamuonesha mambo makubwa. Alimpatia hekima ya hali ya juu, akampatia utajiri mwingi. Muite Mungu akuoneshe mambo hata huwezi fikiria unaweza. Mwite Mungu akuoneshe mambo makubwa. Ungemwambia Yusufu ataongoza ile nchi, angeitikia na akatae. Kwa maana yeye mwenyewe angeshindwa na ajulikani na Farao kutakuwaje. Lakini Mungu alikuwa amemuonesha atamfanya na akamfanya. Huyo ndiye naongea juu yake, ambaye Yeremia anatuonesha tumuite, atatuonesha mambo makubwa. Atakuonyesha mambo makubwa na magumu. Hayo mambo unayoona magumu magumu ni bure. Amini tu Mungu uone. Amini. Haleluya. Unajua kuna kitu inanishangazanga ya Mungu. Mungu anaekanga ushahidi mingi. Wakati wa Yeremia, wakati wa Yoshua, sorry, aliambia watu wakivuka mto Yordani wabebe mawe 12 wazieke, ili hata uzao utakapouliza hizi mawe zinamaanisha nini, wataambiwa ile mawe ilikuwa ni kwa sababu ya vile Mungu aliwavukisha ule mto Yordani. Lakini hiyo ikuwa nishtua sana, ila kwamba Mungu akasema kuwe na mawe mengine yataekwa huko kwa mto Yordani. Haleluya. Ndiposa mtu anaweza tampa na evidence 1, lakini amejipanga na evidence ya pili. Fanya Bible yako study ni kuachie na hiyo. Ujiulize swali moja. Hizo mawe, na haikuwa mawe kidogo, ilikuwa mawe mzito mzito. Hao wazee waliweza kuzibeba aje? Ziangalie, fanya study yako uone. Jua ilikuwa mawe kama hizi tumezoea zoea ati tunakatakata. Na wazee ndo walikuwa na jukumu za kubeba, waliwezaje? Maana Mungu aliwawezesha. Na tena waliwezaje kuweka kwa mto? Na wakazieka zile mawe. Walipozieka zile mawe, walikuwa naeka nani ashuhudie? Zile 12 za nje, walieka watu washuhudie, watoto wakuwe na ushahidi, lakini kukekwa zingine kwa mto, ikiwa evidence ya kwamba Mungu alifanya. Namaanisha nini mpendwa? Yeremia ndiposa anasema, wewe omba uonyeshwe. Hata pengine wewe hujaifikiria hivyo kwenye nimekutajia. Kumbe mawe hazikuweko nje tu, hata ndani. Hiyo ndio itakukumbusha God has another story. Ako na story ingine usiyojua. Kumbe kuna watu wakiangalia mawe za nje, kumbe kulikuwa na zingine pia ziliekwa kwa mto. Hata sasa jua hivi, kuna mambo Mungu anataka kukuonyesha makubwa, but muite naye atakuonyesha mambo makubwa. You might be thinking your story, miaka venye unasonga inaenda ikiisha. Abraham, miaka ikisonga, wengine wangedhani ni kufa. Hata walipoona Sara ameaga, walidhani huyu mzee pia anagojea siku. Wakarudi kusikia birthday party. Huyo mzee anazidi kupata. Kwanza na sijui Adam alikuwa anapata tu maboys. Anapata tu vijana tu. Anapata boy mwingine, anapata kijana mwingine, kijana mwingine, after kijana mwingine. Na ni uzeeni. Hiyo mambo ikakuwa news. Haijaandikwa kwa Bible hivyo bure.
Iliandikwa ni wazee wangapi wa miaka 100 na kitu wamepata watoto? Umesikia kwa hili yenyu. Mungu muite, atakuonesha mambo makubwa. Muite God akuoneshe. Anajua uko na imani ndogo, but muite kupitia uwezo wake, uone venye atakufanyia. Utaona life ikichange, maana ako na uwezo. Basi nataka kufikisha pale. Iwapo ungependa kuokoka, ningependa uombe pamoja nami ombi hili, na Yesu atakupokea na atakufanya wake. Nataka uombe hivi. Sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeona makosa yangu. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uzima. Kutoka leo uwe nami siku zote za maisha yangu. Nijaze na Roho yako Mtakatifu. Na jina langu liandike katika kitabu cha uzima na kitabu cha kumbukumbu. Siku zote niwe mwanao na uwe baba. Pokea sifa kwa jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Wacha na tuombe. Baba, nakutukuza maana ni Mungu. Yoyote yule ambaye ameomba ombi lile, naomba umpokee, ukamfanye wako, ukamtia nguvu, ukamwagizia watu wazuri wa kumfundisha neno lako na mapenzi yako, ukamwezesha kuwa kama upendavyo, ukamneemesha kwa hali na mali, hali ukisimama naye maana unamdhamini. Naomba ukambariki, naomba ukamshughulikia na kumuinua kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nyosha mkono wako kwa kumbuka John ambaye ametufuata Bwana, ukambariki. Baba, nyosha mkono wako kwa kumbuka Baba mfalme wa ajabu Sydney pamoja na Ian, Baba ukawabariki. Bariki Pamela, bariki Eric, bariki Miriam Baba. Bariki wale wote waliotufuata Mungu mwenye enzi. Baba mfalme, kwa mitandao, hata kwa redio, mahali popote pale, hata ambao watafuata baadaye. Naomba ukawabariki. Aliye mgonjwa, naomba ukamponya. Naomba ukawainua watu na kuwashughulikia, maana unawadhamini. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba tena kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwatenda mema. Na nafurahia sana hata kwa ujumbe wenyu, mafunzo mazuri ya kutia moyo. Mungu awabariki, Mungu akubariki sana. Miriam Amina, barikiwa mtumishi wa Mungu, nawe barikiwa pia sana, na Mungu azidi kuwa pamoja nanyi. Hata kama sitaweza kusoma ujumbe zote, Mungu awabariki, Mungu awapende, Mungu awatende mema na wasaidie kwa hali na mali, maana ni Mungu mwema. Amen.
Asante sana mtumishi, nimeweza kubarikiwa.
Amen. Amen.
Natumai hata nawe ukipatia na hilo neno umeweza kubarikiwa sana.
Hata mimi limenikumbusha jambo.
Eh.
Kuna wakati ukihubiri si unahubiria watu tu, hata unapata unajihubiria. Unapata unajihubiria, unasema na kweli hapa.
Ndiyo, ni kweli.
Ni kweli.
Kwa sasa tunaondoka.
Aha.
Una neno la mwisho kwa msikilizaji?
Vile ambavyo nataka kuambia kila msikilizaji ni kwamba jipe moyo na ujue ya kwamba Mungu hakukuleta duniani kimakosa na hakukuja kabla ya wakati wako ama kuja baada ya wakati wako.
Mm, mm, mm,
You came at the right time, it is your time and season.
mm, mm,
Believe utafanikiwa this season na utainuka, na si kwamba Mungu hakujui, anakujua na majina, anakujua uko na anakujua kila kitu.
mm, mm, mm,
Mwaminie Mungu, na ukiomba Mungu usiombe ukifikiria ati msaada wangu utatoka wapi. Yeye ndiye atajua venye atafanya, maana yeye ndiye njia na atakushughulikia.
mm, mm,
Mtumainie bila shida hata kidogo. Na iwapo unasikia umefika mwisho, wewe amini Mungu, maana Mungu ako nawe.
mm, mm,
Mungu hajakuchukia kama umechukiwa na wengine. Mungu hajakutenga maana wengine wamekutenga.
mm, mm,
Wewe ni special. Wewe ni mtu wa dhamana sana. Hata wewe peke yako, Yesu angekufa juu yako peke yako.
mm.
Hivyo ujue, kwa hivyo una maana sana. Mungu azidi kuwabariki na kuwatenda mema. Muwe na wiki ya mafanikio na baraka.
Asante sana.
Amen.
Bila shaka msikilizaji, tutakuwa tunapatana kwenye kipindi cha Rauka. Kwa sasa hivi tunaondoka, tupatane kuanzia majira ya saa 9 asubuhi hadi mwendo wa saa 12 hivi, Mungu akituweka haya, akitujalia. Bila shaka imekuwa furaha yetu kuwa pamoja nawe, tukitumai kwamba umeweza kubarikiwa, umeinuliwa kiroho, umejengeka kiroho. Popote ulipo, tukwambia tunakupenda sana. Kwa sasa hivi tunasema bye bye.